Lakini nimeshukuru suala moja ambalo mmekuwa mmelifanya sana, hili la kuanza kuwa na mahusiano. Haiwezekani uwe unasimamia ajenda alafu uwe huko karibu na masheha, huko karibu na dawati la jinsia, huko karibu na vituo vya mkono kwa mkono. Lakini sio hapo tu, huko karibu na serikali ambayo ndani yake kuna wizara husika. Tunapozungumzia suala la gender, tunasema ni cross cutting issue, maanake kila mmoja inamgusa. Sasa ukiwa unasema unashughulikia agenda wewe kama wewe, hiyo kazi ingekushindeni. Lakini kitu kimoja niseme, nilikuwa ninapenda ningekuja ningemuona mpaka huyo mwanasheria. Ni muhimu sana mwanasheria kuwemo, na ikiwezekana kwa kila campus mkaeka mwanasheria. Kuna baadhi ya kesi za masuala ya violence ni lazima awepo mwanasheria, na mwanasheria ni mtu ambaye anaelewa vitu vingi kisheria. Anajua hii ni criminal case, anajua hii ni civil case, anajua yani yeye ukimpa tu hiyo kesi moja kwa moja kashafahamu. Lakini suala zima katika kampasi hizi kuwe kunaangaliwa zaidi suala zima la counselor, yule mshauri nasaha ni muhimu sana. Wakati anakaa focal person wa gender aweko pia na mshauri nasaha. Lakini niwapongeze sana wenzetu, wamepiga hatua sana ukilinganisha na madawati mengine, kwa sababu mtu anapokuwa kapatwa na tatizo, na tunapozungumzia swala la violence tusidhani hapa ofisini tu. Unaona umeelezea vizuri, umesema nyumbani tunapokea malalamiko sasa ya nyumbani, mtu kapigwa na mumewe huko, mtu kufanywa tafrani na mumewe, mtu kufanywa disturbance huko na jirani yake, anakuletea wewe akiamini kuwa wewe utamsaidia. Na ndo lengo la kuanzishwa haya madeski ya jinsia katika vyuo vikuu. Hatukuanzisha kwa lengo tu la kuwa tufurahike kuwa deski limeanzishwa. Linaanzishwa kwa ajili ya kutatua changamoto. Masuala ya ukatili, waathirika wakubwa wanakuwa ni wanawake. Sasa kama ni mwanamke, na kama mwanamke kafanyiwa violence nyumbani, maana yake anaathirika mpaka mtoto wake. Na yeye akija shule hawezi kuwa mzuri. Lakini suala la violence, kwa mfano tukizungumzia suala la rushwa za ngono, tutambue rushwa za ngono ni kitu kitabu sana mtu kukieleza. Na wakati mwingine unaweza ukaeleza, mwingine akwambia sasa hilo ndio vipi? Kama kataa kwa yule lecturer, sisi ukubali tu, kwani unaumia? Yaani anaweza kuchukulia kama ni kitu cha kawaida. Sasa unapokuwa umepata mwanasheria anaweza kutambua kuwa hii moja kwa moja ni anamfanyia discrimination. Wakati mwingine mwanafunzi mwenzio anataka tu kukusaidia, lakini imekuwa nipe nikupe. Sijui tumeelewana? Kwa hivyo ninadhani suala la training hilo nimelipokea na nimependa wakati ule unaonesha zile picha suala lile la kula viapo. Hizi kesi bila ya kula kiapo, yani kwenye mtandao huu lazima utoke. Lakini anaweza mtu akukuwa ni yumo ndani ya campus akajua akasema mtu fulani kafanya hivi kafanya hivi. Kwa hivyo kiapo ni kitu muhimu, na sio kiapo tu, kufuata zile taratibu. Masuala ukisha kuingia kwenye masuala ya gender ni lazima uhakikishe una lugha unapozungumza na mtu wako, unazungumza lugha gani. Ni kitu muhimu sana. Lugha ambayo tumezoea kuitumia katika familia, alafu unakuja kuiweka hapa, itakuja kwa shida. Lengo la haya madeski, wale watoto wa vyuo wote, wale wanafunzi wa vyuo wa kike na wa kiume. Maana wakati mwingine mtu kuingia kwenye deski anasema mambo ya kike hayo, washaanza kuanza madeski. Na inawezekana hapa ndio maana akapata wanaume wawili, waliobaki wote wameingia wanawake, kwa sababu kila mtu anahisi hiyo ni issue ya wanawake. Au wanajamii au wanafunzi au wana mambo mengi. Tunapokaa nao pamoja tukajadiliana nao, tukaweka boksi kwa ajili ya kuweka kutia matatizo yao, tunaweza tukapokea matatizo mingi tu, na pengine mtu hata sitaje jina akaweka namba tu ya simu. Na ndio maana hata kesi hizo kuzipata inakuwa ni shida, kwa sababu mtu anagugumia, mimi tena ndiye kama pia teacher, mimi ndio lecturer ndo kanifanya kitu fulani, yani tunachukuliana vile vile kiushikaji shikaji. Sasa ninadhani nyinyi ndio watu wote wanakuangalia nyinyi mkoje. Kwa hivyo tunapoingia huku, zile yale machangamoto yale ya majumbani yale tuliozoea, ama wanaume tumezoea kuwakandamiza wanawake, na wakati mwingine wanawake tena nyingine tuna lugha mbaya kwa waume zetu. Lakini wewe unasimamia masuala ya ukatili, na wewe unasimamia masuala ya gender, lakini wewe mwenyewe ukiangaliwa ndani una changamoto, ni shida.
Wanaingia katika jamii moja ni kubwa. Kama kuna kitu ambacho hakijasimamiwa vizuri kwenye misingi ya uhifadhi wa masuala haya ya jinsia na Kijamii, basi yanaweza kaleta athari kubwa sana. Lakini pia tunazungukwa na jamii katika maeneo yetu yote. Sisi tuna campus almost 9, 8 Unguja, 1 Pemba. Na zote zipo katika jamii. Kwa lazima tufanye kazi nao kwa karibu sana, tuwe nao kwa karibu sana. Kuna haja ya kuwa na misingi mizuri sasa ya masuala hayo ya usimamizi wa mambo ya kijamii kwa upande wetu. Kwa hiyo tunashukuru pia kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikitoa miongozo mingi na mizuri ya usimamizi wa masuala haya. Tunapata miongozo na tunapata kutembelewa kama hivi ambavyo mmefanya leo. Tunashukuru na kufurahi sana kwamba tunayoyafanya imekuwa sehemu ya utekelezaji wa ile mipango mikuu ya serikali ya kuleta mabadiliko na kusimamia kikamilifu masuala haya ya kijinsia, tukifahamu kwamba kumekuwa na wimbi kubwa sana la mmomonyoko wa maadili ambao wanapelekea sasa mambo haya kuwa yanaibuka kila leo, na pengine kila taarifa unayosikia kwa kila siku basi ipo taarifa inayohusiana na uvunjifu wa haki za wanawake, watoto, na hata wakati mwingine wanaume wapo ambao wanapata changamoto hizo kutoka kwa wanawake. Kwa hiyo ni swala ambalo lina cross kwenye jinsia zote mbili, wanaume na wanawake. Tumeandaa kupitia programs mbalimbali za chuo kuwa na dawati hili la jinsia, na dawati letu liko katika structure ya uongozi wa chuo, kwa maana shughuli zinazofanyika sio ad hoc, lakini zinaeleweka na zipo katika utaratibu maalum ili kuweza kuweka usimamizi mzuri. Ndani ya kipindi ambapo madawati haya yameanzishwa, tumepokea taarifa kadhaa na tumeweza kuzifanyia kazi, na nyingine tunazozifanyia kazi. Lengo ni hilo hilo kwamba kufikia sehemu kila mmoja awe na utulivu wa maisha yake.
Hawa mafocal person kwa SUZA tuna campus zetu 10. Kwa hiyo kila campus yupo mtu mmoja ambaye anawakilisha dawati, tunamuita focal person. Lakini pia dawati hili kuna kaimu mkuu wa dawati ambaye ni mimi, lakini pia naye afisa dawati kama alivyojitambulisha. Dawati la SUZA linashughulika na wanafunzi, wafanyakazi na watoa huduma wote wa chuo. Wote hawa tuna jukumu la kuwapa elimu na kuwapa support ikitokea wamepata changamoto yoyote katika masala haya ya kijinsia. Tangia tumeanza mwaka 2023, tulipoanza, jambo la mwanzo tuliunda rasimu za sera. Tuliandaa, tuna sera ya jinsia na sera ya kupinga udhalilishaji wa kijinsia. Hizi rasimu tumeziandaa na kwa sasa hivi zipo katika hatua ya uhariri. Wahusika wa dawati tayari wamepatiwa mafunzo, pia wamekula kiapo cha utii kuhakikisha kwamba wanatunza siri za dawati katika utendaji kazi zao. Changamoto, ndugu mkurugenzi, bado tuna uelewa mdogo wa jamii pamoja na masala ya utamaduni. Bado kimya, tuna ile moto yetu ya dawati kwamba shut the silence, stop the harassment, vunja ukimya, pinga udhalilishaji.